Habari, kwa jina naitwa Diana Morris kutoka katika kampuni ya Edukea. Leo mtakuwa nami katika somo la uraia na maadili na katika mada isemayo kuwa mwaminifu katika jamii. Tutaweza kuangalia namna ya kuwa mwaminifu katika jamii, pia tutaweza kuangalia kuheshimu imani na itikadi za watu wengine, na baada ya hapo pia tutaweza kuangalia vitendo vinavyoonyesha kuheshimu imani na itikadi za watu wengine, vile vile njia nzuri za kutumia za kutimiza majukumu, na tutaweza kumalizia kwa kushiriki katika uchaguzi wa shule. Kwa kuanza na uaminifu, ni maana ya uaminifu? Tunasema kuwa uaminifu ni nguzo muhimu inayokuwezesha kuishi na kukabiliana kwa wenzako katika mazingira ya shule, jamii kiujumla. Tunasema kuwa uaminifu ni nguzo muhimu inayokuwezesha kuishi na kubadilika kwa wenzako katika mazingira ya shule na jamii kiujumla. Vivyo tunaona kuwa mwanafunzi anapokuwa mwaminifu katika jamii humwezesha kushiriki katika shughuli mbalimbali za kijamii na kiuchumi. Tunaona kwamba uaminifu ndio kitu pekee kinachoweza kupelekea sisi au wanafunzi katika jamii zetu kuweza kushiriki katika shughuli mbalimbali za kiuchumi na za kijamii. Unapokuwa uaminifu katika jamii, huwezi kushirikishwa katika shughuli yoyote ile ambayo inahusu maendeleo katika jamii. Kwa hiyo tunapaswa kuwa wote waaminifu ili kuweza kushirikiana vizuri na wanajamii wetu katika shughuli mbalimbali za kiuchumi na shughuli za kijamii. Vitendo vinavyoonyesha uaminifu shuleni na katika jamii. Hapa ni vitendo ambavyo vinaweza kuonekana kuwa mtu ni mwaminifu pindi hapo shuleni au katika jamii inayomzunguka. Ya kwanza tunasema kutii sheria za shule. Hii ni moja ya vitendo vinavyoonyesha uaminifu shuleni. Kutii sheria za shule. Tunajua katika shule zetu kuna sheria mbalimbali. Mfano sheria labda kuwahi, unatakiwa kuwahi shuleni asubuhi, labda saa 1 utakuwa ushafika shuleni. Unatakiwa uingie darasani labda saa 2 na kuanza vipindi vyako. Hutakiwi kugombana darasani au kupigana na mwanafunzi yoyote pale upinde upo shuleni. Hizo ni miongoni mwa sheria za shule. Kwa hiyo tunapokuwa tunatii sheria za shule na kuzifuata vizuri, hiyo tunaonyesha kuwa tunaonyesha matendo ya uaminifu pindi tuwapo shuleni. Kingine tunaambiwa kuwa na heshima. Ili kuweza kuwa waaminifu lazima tuwe na heshima. Heshima imebeba sehemu kubwa sana. Kuheshimu watu wote wanaokuzunguka katika jamii yako, wakubwa kwa wadogo. Heshima hii huweza kupelekea kuweza kuaminika katika jamii na kuweza kupewa fursa kubwa kuweza kushiriki katika shughuli mbalimbali za kijamii na za kiuchumi katika jamii yako inayokuzunguka. Pia tunasema kutunza mali za shule. Mwanafunzi unatakiwa kutunza mali za shule ili kuweza kuonekana mwaminifu. Uaminifu wako kutunza mali za shule, mfano madawati shuleni unapokuwa unazitunza vizuri bila kuziharibu. Tunapojua kwamba kuna wanafunzi wengine ambao ni wakorofi, wanaweza kuwa wanavunja madawati au vifaa vyote vya shule. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa waaminifu wa kuweza kutunza na kulinda mali za shule kwa pamoja ili kuweza kuepuka kuharibiwa na watu wengine au kwa sisi wenyewe binafsi. Kingine tunaonyesha kuwa mkweli na muwazi. Kuwa mkweli na muwazi pia inaonyesha vitendo vya kuwa na uaminifu. Unapokuwa unauza jambo au unasema jambo, unatakiwa uweze kusema jambo lenye ukweli ndani yake bila kusema uongo wote, ili kupelekea kuweza kuwa mwaminifu na kuweza kuaminika katika jamii nzima inayokuzunguka au mwanafunzi unapokuwa shuleni, inakupelekea kuweza kuaminika na walimu wako na hata wanafunzi wenzako, na hii inaweza kujengea uhusiano mzuri baina yako na walimu au wanafunzi wenzako katika shule au katika jamii inayokuzunguka. Pia tuna nyingine, kufanya kazi kwa bidii. Kufanya kazi kwa bidii pia ni moja vitendo vinavyoonyesha uaminifu pindi unapo shuleni na katika jamii. Mfano, tunapokuwa shuleni, labda tunataka kufanya usafi, tusome. Mwanafunzi unapokuwa unashiriki katika vitendo hivi kwa bidii, hii inakupelekea kuweza kuwa na sifa nzuri kwa wanafunzi wenzako, hata kwa shule na jamii kiujumla. Na hata pia unapokuwa katika jamii yako, kuweza kushiriki kufanya kazi za kijamii kwa bidii na jitihada zote, hii inaweza kupelekea kuweza kuaminika katika jamii yako na kuendelea kuamini, kuweza kupa na kushirikisha katika shughuli mbalimbali zinazoweza kuleta maendeleo katika jamii Hiyo. Nyingine, kuwa na uhusiano mzuri na wenzako. Unapokuwa na uhusiano mzuri na wenzako, hii inakujengea kuweza kuwa na fursa kubwa kuweza kuaminika kwa walimu, jamii nzima na hata wanafunzi wenzako, na kuweza kupata fursa nyingi za kuweza kufanya kushirikiana na wanajamii kiujumla au kushirikiana na wenzako pia unapokuwa shuleni. Kwa hiyo tunashauriwa kuwa na uhusiano mzuri na wenzetu bila kugombana, bila kuwa na mizozo yoyote kati yetu, ili kuweza kujenga uaminifu na wao waweze kujenga imani kwetu na kutuamini na kuweza kushirikiana katika shughuli mbalimbali katika jamii na katika maeneo yetu ya shule. Baada ya kuangalia vitendo vinavyoonyesha uaminifu katika shule na katika jamii, tutaangalia kuheshimu imani na itikadi za watu wengine. Ni kwa namna gani au ni faida zipi utakazozipata pindi unapokuwa unaheshimu imani na itikadi za watu wengine? Unajua, jamii inayodumisha amani, mshikamano na umoja huheshimu imani na itikadi za watu wengine. Kuheshimu imani na itikadi za watu wengine husaidia kudumisha amani, mshikamano na ushirikiano kati ya wanajamii. Tunapokuwa tunadumisha amani, tunapokuwa tunadumisha amani kwa kuheshimu imani na itikadi za watu wengine, hii hupelekea kuweza kuwa na ushirikiano na mshikamano miongoni mwetu. Tunajua katika jamii zetu kuna watu wenye imani tofauti tofauti na itikadi tofauti tofauti kulingana na jamii zao au kulingana na imani zao wanapokuwa wanaamini. Tunapokuwa tunaishi nao vizuri kwa kuweza kushirikiana nao katika shughuli mbalimbali na kuweza kuheshimu imani zao kwa itikadi zao, hii hupelekea kujenga uhusiano mzuri baina yako na watu wale au jamii ile na kuweza kushirikiana vizuri katika shughuli mbalimbali za kimaendeleo. Pia tunaona kuwa kuwatendea wengine kwa heshima bila kujali imani na itikadi zao huwawezesha wanajamii kushirikiana bila ubaguzi. Tunatakiwa tuweze kuishi na watu wenye imani na itikadi mbalimbali tofauti tofauti katika jamii zetu bila kujali ana imani gani au itikadi gani. Tunapaswa kushirikiana nao katika shughuli mbalimbali na kuweza kuheshimu imani zao kama si imani zetu tunavyoziheshimu, pia kuweza kuheshimu itikadi zao kulingana na tamaduni zao, na hii inaweza kupelekea kuwa na mshikamano, amani na ushirikiano baina yako na watu wengine wenye imani na itikadi tofauti tofauti katika jamii yako, na inaweza kupelekea kuweza kuwa na maendeleo makubwa katika jamii zetu. Baada ya kuangalia hapo, tunaangalia vitendo vinavyoonyesha kuheshimu imani na itikadi za watu wengine. Ni vitendo gani vinavyoashiria au vinavyoonyesha kuwa unaheshimu imani na itikadi za watu wengine? Tukaangalia moja, tunaambiwa kuwa kutodharau imani na itikadi za watu wengine. Kutodharau imani na itikadi za watu wengine. Tunajua katika jamii zetu kuna watu wenye imani tofauti tofauti na itikadi tofauti tofauti. Unapokuwa unaheshimu imani na itikadi za watu wengine katika jamii yako, hii inakupelekea kuweza kuwa na ushirikiano mzuri baina yako na jamii ile, au kupelekea kuweza kuwa na amani katika jamii na mshikamano, na hii unawezesha nyie kama nyie kuweza kuendeleza kufanya maendeleo makubwa na mazuri katika jamii zetu zinazotuzunguka. Pili, tunasema kuwa kushirikiana na watu wa imani na itikadi zingine. Pia tunapaswa kushirikiana na wale watu ambao wana imani na itikadi zingine tofauti na za kwetu, bila kuweza kuwabagua kwa wana imani fulani basi tunataka kutengana nao. Hapana, tunataka tushirikiane nao katika shughuli zote na katika kila jambo, ili kuweza kuondoa dhana ya ubaguzi baina yetu na wale watu wenye imani na itikadi zingine tofauti na za kwetu. Pia nyingine tunaambiwa kwa kushiriki katika mikutano ya pamoja. Pia kushiriki katika mikutano ya pamoja na watu wenye imani na itikadi zingine au tofauti. Tusiweze kuwatenga, tunapokuwa tunakaa mikutano tuweze kujumuika nao kwa pamoja ili kuweza kuendeleza ushirikiano wetu na amani miongoni mwetu na wale watu wenye itikadi na imani tofauti na za kwetu. Baada ya kuangalia hapa, tunaweza kuangalia njia nzuri za kutimiza majukumu. Ni njia zipi wewe kama mwanafunzi utaweza kuzifanya ili kuweza kutimiza majukumu yako ya kila siku? Zifuatazo ni njia ambazo huonyesha au zinaweza kutimiza majukumu Kwa mwanafunzi kila siku. Ya kwanza tunaambiwa kuhudhuria masomo darasani. Kuhudhuria masomo darasani, hii ni moja ya njia nzuri ya kutimiza majukumu kwa mwanafunzi. Mwanafunzi wote anatakiwa kuhudhuria vipindi vyote darasani unapokuwa shuleni, uweze kuhudhuria masomo darasani kwa kuzingatia ratiba iliyoko darasani kwako. Maana tunajua kuna baadhi ya wanafunzi hawapendi kusoma somo fulani, kwa hiyo ikifika muda wa somo lile lazima atachenga kipindi ya kwenda kujificha. Kwa hiyo ili kuonyesha njia nzuri za kutimiza majukumu yako kama mwanafunzi katika masomo yako na pia unapo shuleni, unapaswa kuhudhuria masomo darasani, na sio masomo tu bali ni masomo yote darasani kulingana na ratiba ya siku hiyo. Pia tunakuwa njia nyingine ni kuhifadhi mazingira ya shule. Wewe kama mwanafunzi uwapo shuleni unatakiwa kuhifadhi mazingira ya shuleni kwako. Ndio pale unakuta sehemu zingine katika shule zingine wameweka mabango mbalimbali yanayoonya usitupe taka ovyo, hifadhi katika sehemu, katika chombo cha hifadhi katika majalala au shimo ya takataka. Hizi zote husaidia kuweza kuhifadhi mazingira. Pia kupanda miti au maua katika maeneo yetu ya shule, kuweza kumwagilia bustani zetu za shule, kufyeka nyasi ndefu na kuondoa madimbwi yote yanayopatikana katika mazingira yetu ya shule. Hii inatusaidia kutimiza majukumu yetu sisi kama wanafunzi, kuweza kufanya shule yetu iweze kuwa nzuri na kupendeza. Kwa kila mwanafunzi ana wajibu wa kuweza kutimiza majukumu yake kuhifadhi mazingira ya shule yake ili kuweza kuonekana safi na nadhifu na ya kupendeza. Pia nyingine tunaambiwa kushirikiana na wenzako. Wewe kama mwanafunzi pia una jukumu la kuweza kushirikiana na wenzako katika shughuli mbalimbali pindi unapo shuleni, mfano katika kusoma au shughuli za nje za kutunza mazingira. Unapaswa kuweza kushirikiana na wenzako ili kuweza kufikia yale malengo au kujenga ushirikiano mzuri na umoja mzuri kati yako na wenzako. Unatakiwa kuweza kushirikiana na wenzako katika shughuli mbalimbali kama tulivyoona katika masomo au shughuli za nje za usafi wa mazingira ya shule yako. Baada ya hapo tutaangalia nyingine, kufika shuleni kwa wakati. Hii pia ni moja ya njia ambayo inakupelekea mwanafunzi kuweza kutimiza majukumu yako. Kufika shuleni kwa wakati. Tunavyojua kuwa shule nyingi muda wa kufika shuleni mwisho ni saa 1 kamili. Kwa hiyo ili kuweza kutimiza majukumu yako vizuri, unatakiwa kufuata ratiba ya shule, pia uweze kufika shuleni kwa wakati. Kama ni saa moja, saa moja kuta ushafika shuleni na ukao na uwe tayari kuweza kuanza ratiba zingine kwa mfano za usafi shuleni na baadaye kuweza kuendelea na ratiba za masomo pindi unapo shuleni. Kwa hiyo kama mwanafunzi unatakiwa kuweza kufika shuleni kwa wakati ili kuweza kutimiza moja ya majukumu yako pindi unapo shuleni. Nyingine tunaambiwa kufuata ratiba ya kila siku ya masomo. Wanafunzi tunashauriwa kuweza kufuata ratiba ya kila siku ya masomo kwa kuzingatia somo ambalo litafundishwa kwa siku fulani. Tuseme kwa mfano Jumatatu. Jumatatu labda kuna masomo matano tutakuwa tusome kwa siku. Lazima tufuate ratiba ya kila siku kwa kuweza kusoma masomo yale ambayo kwa ndani ya ratiba yetu na bila kuchenga kipindi hata kimoja. Tuepuke kuchenga vipindi, maana tunapokuwa tunaondoka katika vipindi na kuogopa au kuogopa walimu au kuogopa somo la mwalimu fulani. Hii inaweza kupelekea wewe mwenyewe kuweza kufeli katika mitihani yako au kushuka katika masomo yako. Kwa hiyo tuweze kufuata ratiba ya kila siku ya masomo. Kama ni muda wa kuingia darasani na kujifunza, tuweze kuwa darasani. Kama ni muda wa mapumziko, unaweza uende kupumzika, na baadaye kama ni muda wa kwenda nyumbani pia utakao uende nyumbani. Hiyo itakusaidia kama mwanafunzi kuweza kutimiza majukumu yako pindi unapo shuleni, na hii itakusaidia mwenyewe kuweza kuongeza ufaulu wako pindi unapokuwa shuleni katika masomo yako. Pia nyingine tunaona kuwa kusikiliza walimu kwa makini. Mwanafunzi unapaswa kumsikiliza mwalimu wako kwa makini. Pindi mwalimu wako anafundisha darasani, una jukumu la kuweza kumsikiliza mwalimu wako kwa makini ili kuweza kuelewa kile ambacho amelenga kufundisha kwa siku hiyo na kuweza kupata maana kamili ya lile jambo analokuwa anafundisha kwa siku ile. Tunaona kwa wanafunzi wengi wana tabia ya kuweza kuwa wanacheza darasani pindi mwalimu wako anafundisha, wakiwa endelea na mambo yao na wanashindwa kumsikiliza mwalimu kile anachokifundisha, na mwisho wa siku Mwalimu anaweza kumaliza kipindi chake na mwanafunzi akawa hajambulia chochote kutoka kwa mwalimu kuhusu kipindi cha anafundisha mwalimu. Kwa hiyo ili kuweza kutimiza majukumu yetu ya shule ya kila siku, pia unapaswa kumsikiliza mwalimu wako kwa makini pindi anapokuwa anafundisha au kutoa maelekezo ya aina yote yale pindi unapokuwa shuleni. Baada ya kuangalia njia nzuri za kutimiza majukumu, tutaangalia kushiriki katika uchaguzi wa shule. Kushiriki katika uchaguzi wa shule namna gani au ni faida zipi ambazo mwanafunzi anaweza kuzipata anapokuwa anashiriki katika uchaguzi wa shule? Tunaona kuwa kushiriki katika uchaguzi wa shule humpa mwanafunzi nafasi ya kutekeleza maamuzi juu ya mambo yanayohusiana na shule, mfano masomo, mazingira na michezo. Tunaona kwamba kushiriki katika uchaguzi wa shule inampa mwanafunzi nafasi ya kutekeleza majukumu juu ya mambo yanayohusiana na shule, tukaona mfano katika masomo, mazingira na hata michezo. Pia tunaona kwa kushiriki katika uchaguzi wa uongozi wa wanafunzi huleta faida mbalimbali. Kwa hiyo tunaona kuwa wanafunzi wanapokuwa wanashiriki katika uchaguzi wa shule au kushiriki katika uchaguzi wa uongozi wa shule, kuna faida mbalimbali za kuweza kushiriki katika shughuli hizo. Kama tunavyojua kuwa shuleni licha kuwa kuna walimu ambao wanatusimamia sisi kama wanafunzi, pia kuna uongozi wa shule ambao unajumuisha wanafunzi wenzetu wanaoweza kutusimamia kuweza kutekeleza majukumu yetu au kuweza kutuongoza katika kutekeleza majukumu yetu mbali na walimu. Kwa hiyo wanakuwa na serikali yao ndogo ambayo inasaidia walimu kuweza kutekeleza majukumu yao tunapokuwa shuleni. Kwa kushiriki katika uchaguzi wa uongozi wa wanafunzi huleta faida mbalimbali kama vile kujifunza demokrasia kwa vitendo. Tunapokuwa tunashiriki katika shughuli za uchaguzi wa shule au uchaguzi wa viongozi shuleni kwa wanafunzi, inawasaidia kuweza kujifunza demokrasia kwa vitendo. Mfano, pia inapokuwa mwanafunzi anagombea kwa mfano kiranja mkuu, akaenda kutoa kampeni zake kwa wanafunzi wenzake, pale inaonyesha moja kwa moja ni demokrasia, anakuwa anajifunza matendo ya kidemokrasia kwa vitendo. Na pindi wanafunzi wanapokuwa wanaenda kupiga kura kumchagua kiongozi wao wanaomtaka wao, lile pia ni tendo mojawapo la kidemokrasia. Kwa hiyo inapelekea wanafunzi kuweza kujifunza demokrasia kwa vitendo. Sana kwamba kujifunza demokrasia kwa vitendo hujenga ujuzi na uwezo wa kufanya maamuzi kupitia chaguzi za shule. Tunaona kwamba kumbe kujifunza demokrasia kwa vitendo inamsaidia mwanafunzi kuweza kufanya maamuzi yeye kwa yeye, kuweza kupitia uchaguzi wa shule, huenda anaweza kuwa anagombea au kumchagua kiongozi anayeona kwamba yeye anafaa. Hiyo ni mojawapo ya faida ya uchaguzi wa uongozi wa wanafunzi shuleni. Pia tunaona kwamba ya pili baya inatuambia kuwa kupata haki ya kuchaguliwa na kuchagua. Wanafunzi wanapokuwa wanashiriki katika shughuli za uchaguzi wa shule, wanafunzi wanakuwa wanapata haki ya kuchaguliwa na kuchagua. Mfano, wanafunzi wanapata nafasi ya kuchaguliwa ni wale ambao wana sifa za kuweza kugombea na kuchaguliwa kuwa viongozi. Vile vile wanaochagua ni wale ambao wanakuwa na uamuzi wa kufanya uamuzi wao kama wao kuweza kuchagua kiongozi ambao wanaona kwamba yeye atawafaa katika mazingira yao au katika kuendeleza shule yao, kuwa na nidhamu au usafi na mambo mengine. Nyingine tunaona kuwa kujenga mbinu za uongozi. Tunapokuwa tunashiriki katika uchaguzi wa shule, pia inasaidia wanafunzi kuweza kujenga mbinu za uongozi. Wanafunzi wanapochaguliwa kwa huwa na fursa ya kujifunza mbinu mbalimbali za uongozi, mfano kutatua migogoro. Hujenga mbinu za uongozi. Tumeona kwa mfano mwanafunzi anapokuwa anatatua migogoro mbalimbali shuleni, hii inamsaidia kuweza kujenga mbinu bora ya uongozi na kujua kwamba kiongozi anatakiwa hayo mtu wa namna fulani. Kwa mfano, tunapokuwa tunapata kiranja wa mazingira, akaletewa taarifa na mwanafunzi kuwa kuna mwanafunzi mwingine ameweza kufanya uchafuzi wa mazingira, na yeye akawa na uwezo kutatua tatizo lile bila kufikisha kwa mwalimu. Ile inampelekea yeye mwenyewe kujiweza kujifunza au kujengea mbinu ya uongozi bora ndani yake, kufanya maamuzi sahihi bila kuonea au bila upendeleo kati ya mkosaji. Pia baada ya kuangalia hapo, tutaweza kufundisha somo letu kwa kuangalia zoezi lifuatalo hapa chini ambayo ina majumla maswali matano. Swali letu la kwanza linasema kuwa eleza kwa ufupi faida tatu za kushiriki uchaguzi wa shule. Je, kuna faida gani ambazo utazipata unapokuwa unashiriki katika uchaguzi wa shule? Utaweza faida tatu. Baada ya hapo, swali la pili tunatuambia kuwa je, kushiriki katika uchaguzi wa shule inamsaidiaje mwanafunzi kujifunza ujuzi wa uongozi? Mwanafunzi anapokuwa anashiriki katika uchaguzi wa shule inamsaidiaje kujifunza au kuwa na ujuzi wa uongozi? Pia utaweza kuandika kulingana na tulivyoeleza au unavyoelewa mwenyewe, utaweza kuandika katika swali la pili. Na swali la tatu tunatuambia kuwa unaelewa nini kuhusu kutunza shule? Unapoambiwa kutunza shule, wewe kama mwanafunzi unaelewa nini au ni kitu gani kinakuja kichwani unapokuwa unasikiza neno kutunza shule? Pia tutaweza kueleza unaelewa nini kuhusu kutunza shule. Wewe kama wewe mwanafunzi utaweza kuandika kile kitu unachokielewa kuhusu neno kutunza shule, au ni vitu gani utaweza kuvifanya ili kuweza kutunza shule, utaweza kuelezea katika swali letu la tatu. Pia swali linatuambia kuwa je, mwanafunzi anapata faida gani kutokana na kuhudhuria masomo na kusoma masomo yao? Wewe kama mwanafunzi ni faida zipi unazipata pindi unapokuwa unahudhuria masomo na kuweza kusoma masomo yako, ni faida gani unaweza kuzipata? Pia tutaweza kuandika katika swali la nne. Na swali la tano ambalo la mwisho linatuambia kuwa eleza faida mbili za kujitambua. Wote tunajua maana ya kujitambua na wote tunajitambua. Hasa swali la tano tunatuambia kueleza faida mbili za kujitambua. Utaweza